Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Naendelea katika kuzungumzia sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tupate kumjua huyu mtume wetu Rasulullah, hadhi yake vipi mbele ya Mola, takrima kubwa aliyoipata kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala. Amemchagua yeye kuwa ndio wa kuongoza ulimwengu mzima mpaka kiyama saa. Tokea alipopewa kazi hii mpaka leo imeshapita karne 14 na ya 15 inaendelea, na hatujui kiyama kitasimama lini, na Uislamu unazidi kuwa na nguvu. Na hii yote kazi ya huyu mtu mmoja aliyeifanya kubwa hii, baada ya kushusha kwa wahi. Uislamu umeanza kwa mtu mmoja, lakini kwa neema ya Mwenyezi Mungu na rehema zake amejalia Uislamu ukasimama mpaka ukafika ulipofika, na kila siku watu wanazidi kuwa Uislamu. Alipokuja Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wako katika mazingira ya ujahili, wakiabudu masanamu, wakiuana kwa mambo madogo madogo tu, mambo ya zina yamejaa, mambo mengi mengineyo ya uovu yalikuwa yakitendeka, kunywa ulevi na mengineyo. Lakini maadili mazuri yakuja kuwafundisha watu. Huyu mtu kajifunza kwa nani ikiwa si kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala? Mwenyezi Mungu amemsifu sana katika Qur'ani, na kila tupata fursa tutachukua aya za kuelezea nini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema juu ya mtume wake, hasa Surat Ahzab. Jana tulichukua katika Surat Al-Duha na Surat Ash-Sharh, Alam Nashrah, tuliona sifa zilizotajwa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani yake. Leo tukitizama katika sura mbalimbali, kwanza tuanzie katika Surat Al-Ahzab. Allah anasema jambo moja kwanza, anatuamrisha sote kwamba kila mtu, zamani ilikuwa jambo hili tabani, adoption, kuwapa majina ya watoto wanaolelewa, akampa mtu jina lake. Zaid ibn Haritha alikuwa kijana wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla Uislamu. Aliwakataa wazee wake, babake na ami yake alikuja kumwomba Muhammad awape wenyewe, awalipe chochote anachokitaka. Akaambia muulizeni, akitaka kufuateni naende, lakini akasema la, siondoke hapa mbele ya mtu huyu, ni wazee wangu kweli, lakini nitaganda hapa hapa. Kishaona mambo mazuri mazuri yanakuja. Basi hapo hapo akasimama Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ishhadeni ya qaum inna Zaidan ibni, mtoto wangu yarithuni wa arithu, anamrithi na ninamrithi. Na haya mambo haya yamo katika dini, yanawekwa sawa baadaye, baada ya kushuka kwa wahi, anamrithi na mimi ninamrithi, na kuchukua jina akaitwa Zaid ibn Muhammad. Haya yote haya Mwenyezi Mungu hakubali haya, kila haki lazima zirejee mahala mwake. Kwa hivyo Allah akasema katika sura Ahzab, ud'uuhum liabaihim, ud'uuhum liabaihim, waiteni watoto kwa majina baba zao. Pale pale pakageuka Zaid ibn Muhammad na Zaid ibn Haritha, yeye mwanzo kutekeleza ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah, huo ndo uadilifu hasa kwa Mwenyezi Mungu. Mtoto kamzaa mtu mwingine, wewe chukua jina, itakuwaje? Tena anakurithi na wewe urithi kabisa. Na ilitokezea baadaye akaamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ameamrisha kwamba huyo mke uliyemwozesha wewe mwenyewe Zaid ibn Haritha, mwamwozesha Zainab binti Jahsh, kuna kumkosea, mwambie mwache ikisha muoe wewe, mwambie amwache ikisha umuoe wewe. Mimi ndo nilomkosea.
Halafu tena nimwambie bado amwache mkewe, halafu kisha nimuoe mimi. Haya mambo makubwa yote haya, akahisi uzito Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini lengo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana malengo yake yalikuwa muhimu zaidi kuliko mtu kuona haya au kuona tabu au kuona uzito. Ikija amri ya Mwenyezi Mungu hakuna kuona uzito. Ud'uhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah, rejesheni. Leo sisi Abdallah Saidi kamoa mwanamke Rahma Juma mfano, anaitwa Mrs. Rahma Abdallah Saidi, kapewa jina la mumewe pale pale katika pasipoti Mrs. Haya mambo hayo na Mwenyezi Mungu sasa ud'uhum liabaihim, sisi ndio kwanza tunafanya nini? Wake zetu tunaandika majina yetu sisi waume, na haya ni katika yanokatazwa. Kwa hivyo kitu cha mwanzo Mtume sallallahu alaihi wasallam ka apply hii amri ya Mwenyezi Mungu, akasema kuanzia leo khalas, Zaid rudi jina la babako Zaid bin Muhammad. Kwa sababu vipi atamrithi na yeye si katika damu yake, katika maji yake, katika mgongo wake? La, haiwezekani. Na sasa huyu alivyoambiwa amwache ili umuoe wewe mwanamke huyu, watu watasema si la, vipi ataweza kumwoa na hali siku moja alikuwa mwanawe yule? Na vipi utaoa mtoto wa mke wa mtoto uliyemwita wewe kwa adoption, kwa mtoto wa kupanga, mtoto wa kulea, ndio vipi utamuita halafu mtoto wako halafu tena amwache umuoe wewe? Zamani hiyo ni kitu aibu, haiwezekani kabisa, kama kwamba ni kufuru. Lakini Mwenyezi Mungu atakuonyesha kwamba yule alikuwa mwanawe wa kupanga, alafu kisha akamwacha, akamwachisha mke yule, akaambiwa muoe wewe, ili watu wavunje kabisa, waondoe kwamba ile fikra kwamba mtoto wanaoitwa wa kulea ukampa jina lako kwamba anarithi, la, si mtoto wangu, na dalili kwamba hata akimwacha mke yeye anaweza kuoa Muhammad. Ndio ikaja sababu hiyo, na hii imekuja katika hii sura Ahzab. Sura Ahzab ina mambo mengi sana kuzungumza kuhusu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na katika sira yake na maisha yake. Jambo hili limetajwa katika sura ya Al-Ahzab katika aya 37, wa idh taqulu lilladhina an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjak wattaqillah, amsik alayka zawjak wattaqillah wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nas wallahu ahaqqu an takhshah. Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha, ni lengo likai la yakuna ala almu'minina harajun fi azwaji ad'iyaihim idha qadaw minhunna watara wa kana amru Allahi maf'ula. Taeleza aya hii inasema, wa idh taqulu lilladhina an'ama Allahu alayhim, nakumbuka ya Muhammad wakati ulikuwa ukimwambia yule ambaye Mwenyezi Mungu amemneemesha. An'ama Allahu alayhi, Allah amemneemesha kwa kumjalia kama Muislamu na kumjalia katika kukaa Baitu Nubuwa, nyumba ya utume, na kujalia kwamba apate hidaya na mwongozo wa hali ya juu kabisa, na kumjalia kwamba an'ama Allah alayhi wa an'amta alayhi, na wewe umemneemesha kumweka kwako, kumpa jina lako, kumwozesha Bibi Zainab binti Jahsh, Bibi Zainab binti amati Rasuli, mtoto wa amati yake. Nani huyu Zainab binti Jahsh? Kaambia la muoe. Na amri akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akisema basi hakuna anayekataa. Ma kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara fi amrihim. Aya hii imekuja kufahamishwa yeye Zainab binti Jahsh, huyu mtumwa, mimi mabwana wa Quraysh, huyu mtumwa naye inakuja ile anioe mimi. La, amri imekuja haimpasikii kwa muumini yoyote. Wama kana limu'minin wala mu'minatin, la mu'min mwanamme wala mwanamke, idha qada Allahu wa rasuluhu amran, pindipo Allah na mtume wake akisema jambo lolote akapitisha amri yao, an yakuna lahumul khiyara, ya kwamba wao na khiari kukubali au kukataa. Ah, Rasulullah, hilo umesema, lakini mimi silitaki, mimi sikubali, mimi nalipinga. Thubutu, hawana khiyara min amrihim, na kikataa kutekeleza yale yanayoambiwa, basi ujue moto unamsubiri. Waman yasi llaha wa rasulahu, mwenye kumasi Allah na mtume wake, basi huyu faqad dhalla dhalala mubina, Amepotea upotofu uliokuwa wazi kabisa. Kwa hivyo Zainab bin Jahsh na nduguye kakake walikuwa wanafanya mpango. Abdurrahman ibn Jahsh alikuwa anajaribu kunini kukataa kunini asiolewe, wanapanga mpango ili nini kwa pamoja wakatae, lakini iliposhuka chumba aya hii pale pale sam'an wa ta'a, akaolewa na Zaid, lakini alikuwa akimpa hard life, kateseka kweli. Kila siku anakwenda kumshtakia, ya Rasulullah, mimi mke simtaki, mimi mke nitamwacha, mimi mateso hasiyawezi, mimi nini. Akaambia amsik alayka zawjak wattaqillah, amsik alayka zawjak wattaqillah, endelea naye, endelea naye mkeo, mche Mwenyezi Mungu. Na huku chuma kishakuja, amri kishapewa, yuko katika hira, hajui afanye nini. Mtume sasa nimwambie watu watasema nini? Hilo lakuja sasa. Binadamu, Mtume Muhammad binadamu, lakini amri ishakuja kwa Mwenyezi Mungu, hakuna haya, hakuna binadamu. Ndio ilipokuja baada ya hii, mama kana limu'minin wala mu'minatin, hakuna mwanamume muumini wala mwanamke idha qada Allahu wa rasuluhu amran, akishapitisha hukumu yoyote Allah na mtume wake, kwamba ni yakuna lahumul khiyara fi amrihim, kwamba anakuwa na khiari tufanye au tusifanye, kwenda kinyume na amri ya mtume, kwenda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu. Na haya hayajao ila mtume sasa mtakuwa amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapa atakayemasi amepotea upotofu mkubwa kabisa uliokuwa wazi kabisa. Alafu waitaqul, nakumbuka ya Muhammad ulipokuwa unamwambia lilladhi an'ama Allahu alayhi, kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu amemneemesha, naye ni Zaid ibn Haritha, wa an'amta alayhi, umempa nyumba kaka kwako, kama ni mtumwa kwako, lakini umemfanya kama mwanao na jina lako umempa, na ukatangazia yarithuni wa arithu, na anarithi na namrithi, na ukarejesha jina lake. Amepata Uislamu katika nyumba yako, amepata kutazamwa, kujua kwamba mtumwa wa kununuliwa na kupewa zawadi na Bibi Khadija bintu Khuwailid mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aambia ya Rasulullah, hii zawadi yako nakupa kwa kunioa ili akusaidia kijana huyo. Na huyo kijana badala ya kuwa ni mtumwa amekaa katika nyumba, utafikiri mtoto wa Mtume anafanya analotaka, wala hakuna anayemwambia kitu. Yani kusema kwamba nini, hatukani wala hakaripiwi wala haelezi maneno ya kuchukiza wala kuteswa katika kutumwa au yote. Rasulullah vipi atakuwa tabia zake kwa mtu yote anayemlea? Hata kakataa kuwafuata wazee wake, babake na ami yake wamekuja kumchukua warudi kwao, akasema ila hilo takutembeleeni hapana, lakini kutoka nyumba hii sitoki nyumba hii. Ndio ulipata Uislamu. Kwa hivyo na Mtume amemneemesha. Wa istaqulu alladhi an'ama Allahu alayhi, wakati ulikuwa ukimwambia yule ambaye Allah amemneemesha kumjalia kupata hidayah na Uislamu, wa an'amta alayhi, na wewe Muhammad umemneemesha mpaka ukampatia mke, tena mke wenyewe katika beti katika jamaa zake Mtume, Bibi Zainab binti Jahsh. Huyu Zainab huyu mtoto amati yake, ndugu wa babake wa kike, mwanawe ndio Zainab binti Jahsh. Wa an'amta alayhi, unaambia amsik alayka zawjak wattaqillah, amsik alayka zawjak wattaqillah. Endelea, shika, endelea naye mche Mwenyezi Mungu. Alafu anasema watukhfi fi nafsika, na unaficha katika nafsi yako ya Muhammad, mallahu mubdih, ambaye Allah ameshaifunua kwako, ameshakwambia, ameshakueleza. Waambie tu Allah ameshusha wahi, kumbe kadha kadha kadha. Watukhfi fi nafsika, mwambie amwache muoe. Wewe bala kumwambia mwache ni muoe, bala amsik alayka zawjak wattaqillah, amsik alayka zawjak wattaqillah. Watakhsha an-nas, na unaogopa watu, utasema wallahu ahqqu an takhsha. Tazama reasoning, tazama namna gani kuaji mambo. Unaogopa watu na hali wa kuogopa ni Allah alitoa amri, watakhsha an-nas wallahu ahqqu an takhsha. Alafu ndo anasema sasa, yakatokezea akamwambia, akamwacha, kamoe. Falamma qadha Zaid minha watara, baada ya kuisha haja yake Zaid na huyu bibi Zainab, zawajnakaha, azawaj min Allah, ameozeshwa bibi Zainab binti Jahsh, Rasulullah ameozeshwa kwa amri min Allah, posa kila kitu. Kwa hivyo amri ya Mwenyezi Mungu Watakhsha an-nas wallahu haqqan takhsha. Falamma qadha Zaid minha wataran, baada Zaid kumaliza haja yake kwa mwanamke, yani baada ya kumwacha, zawajnakaha, tumekuozesha ya Muhammad. Kwa nini lengo? Zawajnakaha likai la yakuna ala almu'minina harajun fi azwaji ad'iyaihim idha qadaw minhunna watara. Likai, ili likai la yakuna ala almu'minina, isiwe taabu yoyote, haraji yoyote. Likai la yakuna ala almu'minina harajun, Isiwe shida na tabu akaona uzito wote, fi azwaji adiyaihim, kwa wale wake za wale walioita watoto wao kwa majina ya kupanga, majina nini ya adoption, adoption, majina nini ya kupanga ndio inaitwa nini, majina nini watoto wa kulea fi azwaji adiyaihim, ili pasiwe na tabu na uzito na shida na kuhisi jambo lolote kwa wake wao, kwa wake wa watoto wao wa kupanga fi azwaji adiyaihim idha qadaw minhunna watara, pindipo watupukisha haja zao wakawacha. Wa kana amrullahi maf'ula, amri ya Mwenyezi Mungu madhal kaipanga min al-azal, tokea kabla na wakati wa kutekeleza, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu tena lazima itekelezwe kwa sababu amri ya Mwenyezi Mungu ikiwa haijatekelezwa haiwezekani. Fa kana amrullahi maf'ula, lazima litendeke. Kwa hivyo baadaye wale watu ambao walikuwa wakiwaita watoto wa kupanga kwa majina yao, wakawapa majina yao, halafu ilipokuja amri kila mmoja akamrejeshea jina la babake. Halafu baadaye ikiwa kuna watu wamewacha ambao wanakwenda kumuoa, basi atakwenda kumuoa mimi. Ala, huyu alikuwa mwanao wa kupanga, ndio. Ikiwa Rasul amepewa amri na Mwenyezi Mungu amuoe mke wa mtoto wake wa kupanga Zaid ibn Haritha, itakuwa sisi. Kwa hivyo hii hikma tashri'ia wanaita nini katika za sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuoa Bibi Zainab binti Jahsh. Kila mke ana hikma yake katika ndoa, hikma tashri'ia, hikma ijtimaiya, hikma taalimia, hikma ilmu. Wanawake walikuwa wakiwafundisha wanawake katika majumba yao, wanakwenda vipi nyumba ya Mtume ndani inafanya inakuwaje katika nyumba za masahaba wa kike, alikuwa anapeleka. Kwa hivyo kila mmoja na hikma zake. Sasa muhimu taalimia, kuwapa elimu watu. Anakuja mwanamke anauliza mambo ya kike, anamuuliza Mtume sasa, vipi nifanye nikitaka kukoga nifanye hivi nifanye nini? Chukua pamba, futa, vipi ya Rasulullah? Subhanallah, fanya kadha, naona haya Mtume. Bibi Aisha ambaye njoo njoo mama, njoo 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 kufundisha. Kwa hivyo hikma nyingi. Moja katika hikma tashriia wanaita ni sheria iliyopangwa kwamba nini, wake za wale watoto wa kupanga wanaweza kuolewa na nani na wale baba zao, kwa sababu ili kuvunja na kukata ili asli kwamba alikuwa mwanawe, la si mwanawe. Na dalili anaweza hata kumuoa mke aliyemwacha, akamuoa huyu baba mtu, si baba mtu wa kupanga, lakini mkewe yule aliyemwacha anaweza kumuoa, ili kuonesha kwamba hakuna haraka, sio mahramu wake. Wa kana amrullahi mafula. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hikma mwenyewe Mwenyezi Mungu yake anaijua kwamba watoto wake wote walikuwa wakifa wadogo, Al-Qasim wa Abdullah wa Ibrahim kwa Bibi Maria Al-Qibtiyya wa Misri, ambaye kafa na mwaka na miezi mitatu, si mwaka miezi minne, kitu kama hivi, akafariki. Wakabakia na watoto wa kike tu, Bibi Zainab na Bibi Ruqayya na Bibi Umm Kulthum na Bibi Fatma. Na ili wasiwe na watoto, ili urithi utume usirithiwe, labda mwenyewe hikma mwenyewe Mwenyezi Mungu anajua. Ikawa tena Mwenyezi Mungu anasema ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, hajawa Mtume Muhammad baba wa yote katika wanaume wenu. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, si baba yote katika nyinyi. Taibi kwa si baba liko kubwa zaidi kuliko hilo. Kama si baba liko kwa muhimu, watu wote watapata share. Maana ingelikuwa tazama maskini bahati yake yule mtoto wa Muhammad yule, lakini sisi tuko wapi? Bali pangelikuwa na kitu ndani ya nyoyo za baadhi ya watu, sio? Lakini ilikuwa nini? La, huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wote, kila mmoja ni rasulu wake, walakin rasulullah, sio walakin rasulullah. Kwa hivyo unapokuja aya kama hii, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin wa kana Allahu bikulli shay'in alima. Hajawa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hajawa Muhammad baba wa yeyote katika wanaume wenu nyinyi kati yenu, walakin hajapewa ubaba, lakini kapewa utume kwa kila mmoja. Huyu ni mtume wangu kwa kumfuata, walakin rasulullah. Kwa hivyo waliopewa ni kubwa zaidi kuliko kuwa ni baba tu yoyote, sio?
Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya mwisho sura Al-Fath, inna fatahna, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walladhina ma'ahu, wanasifiwa masahaba, walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum. Wale walikuwa pamoja na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba walikuwa wakali kabisa kwa makafiri, lakini wenyewe kwa wenyewe kwa kirehemiana. Tarahum ruk'an sujadan, mtaona tu wakisujudu wakirukuu namna gani wakifanya ibada. Tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana, wataka fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi za Mwenyezi Mungu. Simahum fi wujuhihim, alama zao za ucha Mungu na utukufu wao katika nyuso zao zinazong'ara. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, athari ya nini? Kusujudu sana. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sifa alizopewa ni kwamba hii moja, kwamba awe ni mtume wa wote, sio baba mtu. Na alipomwita mmoja mtoto wake pia akakenseliwa. Lakini lilokuwa kubwa pia jingine katika hii sura Al-Ahzab, leo tunatembea katika sura Al-Ahzab, hataki katika sura nyingine, tunatembea katika sura Al-Ahzab tuone kwamba Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuisha kutaja mwanzo wa sura Al-Ahzab, ya ayuha nabii ittaqillaha wala tuti'il kafirina wal munafiqina, mche Mwenyezi Mungu, nasaha ya Mwenyezi Mungu kwa mtume wake, mche Mwenyezi Mungu wala usiwasikize makafiri na wanafiki hawa, inna Allaha kana aliman hakima, Mwenyezi Mungu anajua kila kitu na ana hikma zote. Wattabi' ma yuha ilaik, anatiwa nguvu na Mwenyezi Mungu. Usiwafuate makafiri, mche Mwenyezi Mungu, usiwatii makafiri na wanafiki, fuata yale ulioshushiwa katika wahi. Wattabi' ma yuha ilaika min rabbika, min Allah, lakini hapa kasema min rabbika, kutoka kwa Mola wako mlezi, unaideka kwake kila mara. Min rabbika inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Kwa hivyo mche Mwenyezi Mungu, taqila, usiwatii makafiri na wanafiki. Halafu fuata yale yote ulioshushiwa, ittabi ma yuha ilaika min rabbika. Halafu kisha watawakkal ala Allah, anakutosha Allah, wakafa billahi wakila, akutosha Allah kwa nini wa kumtegemea. Halafu baada ya hapo inakuja aya ud'uhum liabaihim. Baada kuna aya nyingine inakuja, halafu inakuja ud'uhum liabaihim, waite majina ya wazee wao. Ya Muhammad, badilishe Zaid awe Zaid ibn Muhammad, hiyo Zaid ibn Haritha, futa jina hilo kabisa, kafute katika pasipoti yake. Halafu inakuja aya tukufu sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni heshima kubwa aliyopewa na Mwenyezi Mungu, kama alivyosema an-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim. Allah, an-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim. Nabii huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bora zaidi kwa waumini kuliko muumini kwa nafsi yake mwenyewe. Baina ya muumini na nafsi yake na mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi bora mtume kabla nafsi yake. Fidaka abi wa ummi ya Rasulullah, naitolea fidia babangu na mamangu kwa ajili yako ya Rasulullah. Alipoulizwa Umar akasema, napenda kila kitu, lakini hakuna zaidi kuliko watoto wangu na mali yangu. Akaambia, lazima unipende mimi kuliko na nafsi yangu. Akasema kuliko nafsi yako, ama hilo kidogo zito ya Rasulullah, nikupende wewe zaidi kuliko nafsi yangu, basi imani haijafika bado. Akakaa akafikiri, akasema nirakibishe imani yangu. Akaambia, sasa hivi nakupenda wewe zaidi kuliko mali yangu na watoto wangu na nafsi yangu. Akaambia, alana ya Umar, sasa imefika ile imani yako kutimia, kwamba nini? Kwamba unapoona panga linakuja mshale jitie wewe mbele kupiga wewe Mtume. Na hivi ndivyo walivyofanya katika vita vya Uhud. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama si jitihada ya masahaba waliokuwa wakimlinda, huyu anapigwa panga, huyu anarushwa mshale, lakini wanamlinda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata mwanamke Nasiba al-Ansariya alikuwa akimlinda Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Huku na panga wake mwanamke kawacha kuchukua mabendeji na kufunga funga wale walioumia umia, katupila mbali, kakamata panga na anaona mambo mchafukoge amezidi, akawa anamlinda. Asema kullama tafaitu yamina au shimala raaituha tuqatilu duni, kila kiwaka huku na huku kulia kushoto, namuona huyu bibi Nasiba anapigana kwa ajili yangu mimi kunilinda. Hii ndio inakuliko nafsi yako inataka, hii ndio inavyotakiwa nini kuliko nafsi. Kwa hivyo inapokuja aya kama hivi, annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim, na hii mpaka siku ya Kiyama. Ikiwa Mtume sala salam hajawa bora katika nafsi yako kuliko nafsi yako wewe, basi bado hujatimia, imani yako haijatimia. Hii amri ya Allah, annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim. Mambo hajasida hapo. Wa azwajuhu ummahatuhum, na wake zake mtume wote ni mama wa waumini wote. Wa azwajuhu, na wake zake, ummahatuhum, ni mama zao waumini wote. Annabii aula bilmu'minina min anfusihim. Annabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa kuwekwa kipaumbele, wa kupendwa zaidi kuliko hata nafsi zao waumini. Hawa waumini na huyu mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi mtume wamweke juu kabisa kwa kila kitu. Fidaka abi wa ummi ya Rasulullah. Halafu baadaye na wake zake, je, pia na hadhi yao kubwa, kwamba nyinyi nyote hakuna yeyote anaweza kuja akamuoa baada ya kuondoka duniani mtume sasa. Wa azwajuhu ummahatuhum, na wake zake ni mama zao. Wa azwajuhu ummahatuhum. Kwa hivyo ukisikia nataja Bibi Khadija unasema ummul mu'minina, Ramla binti Abi Sufyan ummul mu'minina Ramla binti Sufyan. Ukisikia nataja nani Zainab binti Jahsh ummul mu'minina Zainab, ummul mu'minina Juwairia, ummul mu'minina Safiya na wengineo na wengineo. Hao wote walikuwa ni ummahati mu'minin, walikuwa mama wa waumini. Kwa hivyo hata wanapokwenda wakiuliza masuala kwao, kwamba wanakwenda kwa mama zao, lakini hata hivyo staha iwepo vile vile na kuto kuonesha alama yote la wanaume wale wanapokwenda kwa wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya harakati zozote, wala wao pia kujilinda na kujiheshimu, jua kwamba wao ni kama watoto wao hawezi kuoa, lakini amri kama zilivyokuja katika hii sura Al-Ahzab, mambo mengi sana wanaambiwa wake zake Mtume wafanye nini, wajikinge, wajifunike, wajihifadhi na kila kitu, hata sauti zao pia wasizilegeze. Kwa hivyo hii katika hizi sifa tulizozitaja hapa, unaona namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomtukuza mtume wake. Yeye binadamu kama wenziwe, lakini utume wake umesababisha kuwa na mambo maalumu yaliyomtukuza mtume mbele ya umma wote, mbele ya watu wote mpaka siku ya Kiyama inshallah. Nafikiri bihadha naktafi tuzungumza, wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.